Is one of the primary function ya bunge, lakini kwa bahati mbaya sana kuna sheria karibu 10 ambazo tunazifanyia marekebisho, lakini muda tunapewa kidogo. Kwa mfano sisi kama kambi rasmi ya upinzani, mchangiaji ni moja, tunalazimika kugawana dakika, lakini kuna mambo mengine ambayo sio primary function ya bunge yanapewa muda mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa namna fulani tunakuwa kama hatutimizi majukumu yetu kama wabunge. Hili ni jambo la msingi sana kuliko mambo mengine yote ambayo tunafanya ndani ya bunge. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu wa Spika, sheria ukienda kwa mfano hata kwenye Biblia, Mungu alipomtuma Moses alete sheria zilikuwa sio za kuwakandamiza watu wake. Sheria zipo kwa ajili ya kuregulate society na sheria zinatungwa kwa ajili ya watu. Sasa ni makosa makubwa kuleta sheria au kuleta mabadiliko katika nchi bila wale wanaohusika bila kujua, kwa sababu maamuzi yote tunayofanya ndani ya bunge, sheria zozote tunazobadilisha ndani ya bunge kuna consequences zake. Ukiangalia mabadiliko haya ya sheria, hardly kwa vyanzo vyangu vya habari, hardly ni masaa 6 tu yametumika kumaliza mambo yote kama haya. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, Mheshimiwa Naibu wa Spika, it is uncouth, unrefined, uncivilized and savage kuwatwisha wananchi mzigo ambao wataishi kwa sheria hizo katika maisha yao. Kwa hiyo ni lazima tuwe waangalifu tunapotunga hizi sheria, ni kwa kiwango gani Watanzania wanaelewa mabadiliko haya. Kwa mfano Mheshimiwa Naibu wa Spika, tuna amendments of the National Assembly. Tunazungumzia powers za bunge hapa, ambayo hii ni clause ya 41. Tuna tume ya bunge, sheria iliyokuwepo wabunge mnachagua makamishina wa bunge, lakini sasa hivi mabadiliko yanayokuja hapa wabunge hata wengi hawajaelimishwa hili jambo. Sasa tume hii ili wajumbe wake wawe approved lazima tupeleke kwa rais. Na tunapotunga sheria hizi hatuangalii viongozi walio sasa. Sheria hazina macho, zinaangalia muda unaokuja, haziangalii mazingira, na hatupaswi kutunga sheria zinazoangalia sasa. Sasa tuna surrender powers za bunge kwenye executive. Kwa hiyo maana nzima ya check and balance inakuwa haipo. Kwa hiyo bunge likiwepo hapa lazima tuangalie maamuzi tunayoyafanya, what are the consequences? Kwa sababu maamuzi tunayoyafanya yatakuwa na consequences zake. Tuna surrender haya mambo. Wengine wamezungumza hapa masuala ya vyanzo vya mapato kwenye halmashauri ambavyo vimechukuliwa. Ukiangalia mabadiliko ya sheria hiyo hata haielezi kutakuwa na upimaji wa namna gani kwamba sasa halmashauri zimeshindwa kukusanya alafu madaraka yale yanyang'anywe yaende kwenye serikali kuu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani ni vizuri bunge lingekuwa linatoa muda mkubwa kwanza wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi tujiridhishe, tuangalie ni kwa namna gani sheria hizi zitazaa matokeo gani kwa wananchi wetu. Kuna sheria nyingine ambayo ni sheria ya Law Revision Act, sheria ya urekebishaji wa sheria ambayo inampa mamlaka AG awasiliane na CPD, yani mwandishi mkuu wa sheria, kuhusu marekebisho haya ya sheria, na kwamba baada ya hapo AG anaweza kagazeti ikawa sheria ikaanza kutumika, vitu ambavyo havipiti kwa sisi wabunge ambao ndio wawakilishi. Tuangalie yale marekebisho yatawaathiri vipi wananchi wetu. Haya ndio mambo ambayo wabunge tuko hapa tujadiliane kwamba inapopelekwa kule wananchi wetu watabenefit vipi, italeta madhara gani? Kama ambavyo nimesema mwanzo, Mheshimiwa Spika, sheria hazipo kwa ajili ya kuwakandamiza wananchi na sheria hazitungwi kulinda kikundi fulani cha watu wachache. Sheria lazima ziwe sio kongwe kwa wananchi. Sheria hazipaswi kuwatesa wananchi, na ndio maana wananchi wetu wakiumia tupo hapa kuwasemea. Sasa tunapozungumza mambo haya, zinapotungwa sheria hizi, ni vizuri tukaangalia what are the consequences, badala ya kwamba tunapitisha tu na kuamua tu. Na mara nyingi mimi nimekuwa mzoefu mahakamani, hii revision hii Law Revision Act nimekuwa mahakamani, unakuta wakati mwingine sheria iliyopita, Mheshimiwa Spika, Attorney General, jaji, Na hata mwanasheria wa mshtakiwa kwa mfano, sheria wanataka kutumia sheria iliyopitwa na wakati, kumbe ilishabadilishwa lakini haijajulikana. Kwa hiyo mambo kama haya ni vizuri tukayaangalia kwa pamoja ili tuwe na bunge lenye nguvu ambalo linatimiza majukumu yake. Nikushukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana. Mheshimiwa Mwita Boniface Getere atafuatiwa na Mheshimiwa Latifa Chande. Mheshimiwa Najma Murtaza Giga ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwenye sheria hizi za
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kwanza nipende kuwapa taarifa wabunge wenzangu waliotangulia kuongea. Mheshimiwa Aliye Salome ambaye ametoka kuongea sasa hivi anasema serikali hii ya awamu ya tano ndo imefanya mabadiliko mengi madogo ya sheria. Hiyo tafsiri yake kuwa serikali ya awamu ya tano haina masihala katika kuleta maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Ali Saleh alisema kuwa tumefunga milango ya mahakama, yani nchi ambazo zimeruhusu wananchi wake kwenda mahakamani ndio ziko strong. Nawaambia sisi ambao tunasafiri sana nje ya nchi, nataka nimwambie nchi mojawapo ambayo iko very strong na inatikisa dunia sasa hizi ni China. Haina utaratibu wa hovyo wa watu kwenda mahakamani. Na Mheshimiwa Latifa Chande anasema eti hati ya dharura inakiuka katiba ya nchi. Sijui sheria amesomea wapi.
Taarifa.
Hati ya dharura
Taarifa. Taarifa.
haiharibu utaratibu wa katiba.
Mheshimiwa Mlinga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mchengerwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa msemaji kwamba msingi wa utungwaji wa sheria kwa misingi ile ile ya hati ya dharura umeainishwa katika ibara ya 80 ibara ndogo ya 3 pamoja na ibara ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za Bunge sehemu ya 8. Kwa hiyo hakuna ukiukwaji wowote wa katiba wakati wa uwasilishwaji wa hati ya dharura ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nimpe taarifa tu kwamba hakuna msingi wowote wa ukiukwaji wa katiba kwa kuwa hati ya dharura inazingatiwa kwa misingi ile ile ya kanuni ya 80 fasiri ya 3 na fasiri ya 4.
Asante sana Mheshimiwa Goodluck Mlinga, unaipokea taarifa hiyo?
Asante Mheshimiwa Spika, nimepokea. Hao ndio wanasheria ambao tunawahitaji katika bunge letu hili tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuipongeza serikali dhidi ya kuleta mabadiliko haya ya sheria na kwa ajili ya kubadilisha, kuweka utaratibu mzuri wa kutoa mashtaka kwa ajili ya viongozi wetu wakuu wa nchi wa mihimili ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii kuwa mabadiliko haya yanaendelea kumlinda rais. Yaani wao wanapotosha, wanataja rais tu, lakini katika sheria hii umewekwa utaratibu kwa ajili ya rais, makamu wa rais, spika na jaji mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, wamesema sio kwamba hawatoshtakiwa, ila watashtakiwa kwa utaratibu huo. Kwa kuwa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii hatuwezi kusema eti rais aache baraza la mawaziri aende akasimame mahakamani, spika aache kulisimamia bunge hapa aende mahakamani. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho nimesema napenda kuwaondoa hofu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi dhidi ya uchaguzi mkuu ambayo tunaenda kukutana nao, ukiacha tu ya mambo makubwa tuliyotekeleza katika ilani yetu, lakini hata chama ambacho tulihisi kinaweza kikaleta upinzani, mwenyekiti wao juzi amepiga masanga mpaka amekata moto. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwaondoe hofu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuwa uchaguzi huu hatuna mpinzani, na ndio maana humu tukiongea Stiglitz hawatuelewi kama viongozi wanalewa mpaka wanakata moto alafu asubuhi wanakuja bungeni. Tukiongelea ununuzi wa ndege wanaona kama kununua biskuti, tukiongelea SGR wanaona ni vitu vidogo. Kwa hiyo naomba niwaondoe hofu wanachama cha Mapinduzi kuwa uchaguzi huu tunaoenda kufanya hatuna mpinzani. Naunga mkono mabadiliko haya ya sheria hii.
Asante sana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete atafuatiwa na Mheshimiwa Sabrina Sungura. Mheshimiwa Asha Abdalla Juma ajiandae.
Nami naomba nitumie nafasi hii kukushukuru wewe na kumpongeza sana Spika kwa jinsi ambavyo mnaendesha bunge hili na mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina maeneo kama mawili matatu ambayo nataka nichangie, hasa nikianza na eneo la sheria ile ya Wildlife Conservation Act, ambayo hiyo kwa kweli ndiyo moja ya mihimili mikubwa katika maeneo yetu sisi. Mheshimiwa Naibu Spika, kiukweli kabisa niseme kwamba naipongeza serikali kwa kusikia na kuamua kuondoa ule utaratibu wa kukamata au kuchukua na kutaifisha wale mifugo. Lakini kwangu mimi nina jambo moja ambalo naomba Mheshimiwa Waziri muhusika atakapokuja kujibu basi alieleze vizuri, hasa juu ya jinsi gani serikali imejipanga kuangalia mifugo ile kabla hatujafika kwa hiyo hatua ya mahakama ili kuweza kupata hiyo hukumu. Sababu imeonekana maeneo mengi sana, Mheshimiwa Naibu Spika, mara nyingi mifugo hii inapopelekwa unaweza kukamatwa mifugo labda lese ng'ombe 50, lakini inapofika siku unapokwenda kuulizia kukutana na ng'ombe labda 30 au 20, na wengine wale wanakuwa hawana maelezo ya kutosha. Sasa nataka tujue serikali imejipangaje kuja kuhakikisha kwamba mifugo hii kabla tujafika mahakamani nayo itakuwa katika hali iliyo nzuri, hasa katika matunzo yake. Lakini pamoja na hilo pia naendelea kusisitiza katika lile ambalo wenzangu wamelizungumza juu ya ile sheria ya shule ya sheria au Law School of Tanzania. Ni kweli mabadiliko yanaweza kuwa mazuri, lakini mimi nataka niulize tu hasa kwa mwanasheria mkuu, tatizo liko wapi katika sheria ya sasa au utaratibu wa sasa ambao jaji mkuu ndio anayetoa vibali au hizo exemption kwa wale ambao wanaonekana wanafaa kupewa certificate of practice lakini hawajapewa kwa sababu ya taratibu au kubanwa na majukumu kwa namna moja nyingine. Wengi wamezungumza juu ya mambo haya, lakini nataka nikumbushe jambo moja kwa wenzetu wa sheria kwamba sababu kubwa ya kwa nini Chief Justice anapewa nafasi hii ya kutoa huo seme hiyo mwanya au exemption kwa wengineo ni ule ukweli kwamba sheria inatutaka kwamba wanasheria mnapopewa certificate of practice muende mahakamani mkahakikishe kwamba haki zinatokea na kwamba na nyinyi mwe sehemu ya watu wanaoisaidia mahakama kufikia utoaji wa haki hiyo. Sasa ukija ukiweka tena kwa serikali kwa maana ya waziri, uko utaratibu wa mgongano wa
Taarifa. Taarifa.
jamani, taarifa wananitoa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mchengerwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa msemaji kwamba kwa mujibu wa jedwali la marekebisho lililowasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali, aliridhia maoni ya kamati kwamba yale mamlaka ambayo sasa alipewa waziri yarudi kwa jaji mkuu wa Tanzania. Na kwa hiyo ukisoma sehemu C ambayo inarekebisha ibara ya 43b inasema deleting the words minister appearing in the opening phrase of the proposed subsection 2 and substituting for it the word Chief Justice. Kwa hiyo tayari eneo hili limeshatibiwa.
Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napokea hiyo taarifa na kwa kweli binafsi yangu niipongeze sana serikali kwa kuwa wasikivu na kulifanya jambo hilo mapema iwezekanavyo, maana kwa kweli lingeleta tatizo kubwa sana katika upande wa utekelezaji wa majukumu. Mwisho lakini sio mwisho sana kwa muhimu, ni jambo la kukumbushana tu Mheshimiwa Naibu Spika. Kumekuwa na utaratibu hasa katika mabunge ya Jumuiya ya Madola kwamba kila baada ya kipindi cha miaka 10 serikali imekuwa inatoa revision books za sheria, kwa maana ina compile sheria zote zile ambazo zinakuwepo katika kipindi hicho. Kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania, kumbukumbu yangu, na nasimama kama kurekebishwa kama nitakuwa nimekosea katika hili, kumbukumbu yangu inaonyesha kwamba kitabu cha mwisho cha kutolewa cha revision ya sheria ilikuwa ni mwaka 2002. Nakusudia kusema tunao utaratibu, Mheshimiwa Naibu Spika, ambao ni wa kawaida sana. Kwa mfano katika mara nyingi sana, hasa kwa mfano tunapokwenda saizi, kwa mfano kuna uchaguzi, ofisi ya Attorney General huwa wanakusanya sheria, kwa mfano mmoja ya sheria ambazo zinahusu labda uchaguzi, mabadiliko yote yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 10 na kuweka katika kitabu kimoja, ili wale ambao wanasimamia taratibu waweze kupata mwongozo ulio mzuri. Sasa kwangu mimi hilo jambo sijaliona katika kipindi kirefu, na niombe tu ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ifanye kama ambavyo Comrade Chenge aliwahi kufanya wakati kipindi kile alipokuwa Attorney General, na kuweka mambo yale vizuri ili hizi sheria ziweze kutoa mwongozo ulio sahihi kuweza kusimamia maisha ya watu. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asanteni sana.